Ndio zimetengeneza haya makaratasi tunaandikia haya fedha haya. Kwa hivyo hakuna kile utamfundisha Mungu. Wewe unashughulika na vinoti, Mungu anashughulika na dhahabu na fedha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kitu cha pili, unapokosea ardhi, hata madini ya thamani yaliyo katika ardhi hautayapata. Ayubu 28, tusome mstari wa kwanza hadi wa 6. Ayubu 28. Ayubu 28 mstari wa kwanza hadi wa 6. Na kuinulia macho yangu na kuinulia juu, na kuinulia macho yangu na kuinulia ewe Bwana wa mabwana, na kuinulia macho yangu na kuinulia ewe Bwana unaweza, na kuinulia macho yangu na kuinulia, unatosha ewe mfalme, na kuinulia macho yangu na kuinulia, moyo wangu wa kutamani, na kuinulia macho yangu na kuinulia, moyo wangu unayo kiu, na kuinulia macho yangu na kuinulia juu. Akili yangu yote haiwezi kuelewa Bwana, ninakuinua wewe, macho yangu juu. Moyo unayo kiu kwa utele, na kutafuta Bwana, na kuinua juu, na kuinulia macho, na kuinulia macho yangu, na kuinulia, na kuinulia macho yangu. Oh, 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 kuinulia juu. Ayubu 28 mstari wa kwanza hadi wa 6. Je, tumefika? Tumefika? Ayubu 28 tunasoma mstari wa kwanza hadi wa 6. Je, tumefika? Tusome wote, 1 2 3. Tunasoma kwa sauti wote, 1 2 3. Na mahali papatapo dhahabu wasiosafisha, chuma hufichuliwa katika ardhi, na shaba huyeyushwa katika mawe. Binadamu hukomesha giza, huyatafuta tafuta hata mpaka ulio mbali. Mawe ya giza kuu, giza tupu, hufukua shimo mbali na makao ya watu, husahauliwa na nyayo zipitazo, huning'inia mbali na watu, huyumba yumba huko na huko. Katika ardhi ndimo kitokeamo chakula, na nchi na chini yake hupinduliwa kama kwa moto. Mawe yake ni mahali zipatikanapo yakuti, nayo ina mchanga wa dhahabu. Haleluya! Kwa hiyo hata Mungu anajua vizuri sana. Ayubu anapozungumza kuhusu Mungu, kuhusu ardhi, anaelewa vizuri kanuni ya ardhi, ya kwamba ukishakosana na ardhi, hata dhahabu iliyo ndani hutaipata. Na ndio maana Yohana 10:10 maandiko yanasema, Yesu anasema kwamba mwizi haji ila kuiba, kuua na kuangamiza. Kumbuka shetani hakuumba chochote.
Lakini anatumia kile cha Mungu alichokiumba kuangamiza maisha ya mwanadamu. Amejimilikisha mali ya ardhi kuonekana kwamba yeye ndio mwenyeji. Bwana asifiwe sana. Lakini ameiba miliki ya Mungu kukuringia wewe. Ndio maana mimi nakufundisha ili upate haki yako mbele ya Mungu. Ala badala ya shetani kukuringia wewe, unakwenda unaingia, unachukua cha kwako, unaondoka. Hauhitaji ruhusa kutoka kwa shetani ndio uchukue fedha. Hauhitaji ruhusa kutoka kwa shetani ndio uchukue dhahabu kutoka ardhini. Sasa sikiliza, usipokuwa na amani na ardhi hautapata kilicho chini. Ndio maana watu wanaohusika na madini wengi wanaaminika kuwa watu wanaoshirikiana na ushirikina. Kwa nini? Shetani amechukua vyote na lazima ufanye patano na ardhi kwa kumwaga damu ya mnyama au hata damu ya mwanadamu ili upatane na ardhi ili uweze kupata mazao yanatoka kwenye ardhi. Ndio maana watu wengi wanaoshughulika na madini wengi wanakwenda kwa waganga ili ionekane wanasafishiwa nyota, wafanye mkataba na ardhi ili waende wachukue nini? Madini yanayotoka ardhini. Leo nasimama kukosoa na kukemea, nikwambia kwamba madini sio miliki ya shetani, madini sio miliki ya ulimwengu wa giza, wala mganga hakununua wala mganga hakutengeneza. Yote ni mali ya Mungu. Lazima tupatane na Mungu kisha tuwe tumiliki mali yetu. Maana maandiko yanasema Mungu tunayemwabudu anamiliki dhahabu na fedha. Kuna sehemu inasema kwamba Mungu wetu anamiliki ng'ombe, milima 1000 iliyojaa na ng'ombe walioshiba na kunona. Kwa hivyo nahitaji mkataba na Mungu, nahitaji maelewano yangu na Mungu ili niende nikamiliki, nikachukua kilicho ardhini kwa ajili ya faida yangu. Haleluya, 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 haleluya. Wakati kukaa katika umaskini umekwisha, kwa sababu ni wakati wa kurejea kukaa na Mungu na kupatana na Mungu. Unapopatana na Mungu unakaa kwenye utukufu. Nilikwambia jana, unapokaa kwenye utukufu, utukufu huvutia mali, utukufu huvutia uweza, utukufu huvutia mamlaka na utawala, na kile unachotaka chochote kipo katikati ya utukufu, kipo katikati ya utukufu. Ndio maana maandiko yanasema tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na mengine yote mtazidishiwa. Hautahangaika kutafuta, tafuta kwanza ufalme, mengine yatakuja, mengine yatakuja, mengine yatakuja, mengine yatakuja. Haleluya, haleluya. Kuna mahali maandiko yanasema kwamba nimewapa mataifa majukumu ya kukusanya mali kwa ajili ya watakatifu. Usipoelewa maandiko yatakubambanya. Kuna sehemu Mungu anasema kwamba nimewapa mataifa majukumu ya kukusanya mali kwa ajili ya watakatifu. Lakini watakatifu wanaambiwaje? Tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, mengine yote mtazidishiwa. Kwa nini? Mungu kuna watu amewapa majukumu kule ya kukusanya mali, alafu wewe unaendelea kutafuta uso wa Mungu, unaendelea kukusanya uso wa Mungu, unaendelea kukusanya uso wa Mungu, unaendelea kutafuta uso wa Mungu. Kuna watu wamepewa majukumu ya kukusanya mali wakuletee, kuna watu wameshughulikiwa wakusanye mali wakuletee. Wewe ni kukaa katika uwepo wa Mungu na vinakuja, vinakuja, hautafuti, haulipi gharama kutafuta, vitakupata kwako. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Mnapotafuta utukufu wa Mungu huko Kigwe, mimi sijui. Lakini huko Dar es Salaam tunahangaika. Kigwe tunapelekea nini? Kigwe tunapeleka nini? Tunapeleka nini Kigwe? Yaani tunahangaika. Kwani kuna mtu huko anatafuta Mungu. Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya. Unapotafuta utukufu wa Mungu, hata kama ni mwanafunzi unayenisikia na babako mzazi akakosa karo kukusomesha, kaa katika utukufu wa Mungu. Atajitokeza mtu kutoka usikojua, atakuja kulia, unataka kuendelea kusoma, njoo kwangu takusomesha. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kazi yako ni kutafuta nini? Utukufu wa Mungu. Kazi yako ni kukaa wapi? Katika utukufu wa Mungu. Kazi yako ni kuishi wapi? Katika utukufu wa Mungu. Vingine vyote vitakuja tu, vitakuja tu, vitakuja tu. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Fedha, sikia andiko linaanza hivi: hakika kuna shimo wachimbako fedha, na mahali wapatapo dhahabu waisafishayo. Chuma hufukuliwa katika ardhi, Na shaba huyeyushwa katika mawe. Binadamu hukomesha giza, huyatafuta tafuta hata mpaka ulio mbali. Mawe ya giza kuu, giza tupu, hufukua shimo mbali na makao ya watu. Husahauliwa na nyayo zipitazo, huning'inia mbali na watu, huyumbayumba huko na huko. Katika ardhi ndimo kitokeamo chakula, na chini yake hupinduliwa kama kwa moto. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo mawe ya thamani yanatoka ardhi chini. Kwa hivyo nataka nikupe siri. Katikati ya utukufu wa Mungu kuna kukomesha.